Unajua Mungu akitaka kumbariki mtu
When God wants to bless someone, he uses a person.
anatumia mtu. Anasema msiposifu nitainua hata mawe yakasifu.
He says, if you do not praise, I'm going to raise even stones to praise.
Kwa kama mtoto mdogo anamuomba Mungu, maombi yake yako na asilimia kubwa kujibiwa kuliko mzazi.
If a young child prays to God, and the prayers have a greater percentage to be answered more than the parent.
Sasa mzazi anatumiwa na Mungu ili kutimiza baraka ya mtoto ije nyumbani.
So now, a parent, they're used by God to complete the blessing of the child in the house.
Kwa kuna wazazi wengine kwa sababu ya mioyo yao mibaya, wana roho ya uchoyo, wana uchungu.
So there are other parents, because of their bad hearts, they have stingy hearts, they have sorrow.
Watu wengi mmebeba vitu vingi huko moyoni.
Most people, you carry lots of things in your hearts.
Kwa unakuta maombi yako yanakuwa kama mashtaka mbele za Mungu.
So you find that your prayers, they become like lamentations before God.
Na wengine milango yenu ya baraka ilishafungwa siku nyingi.
Others, your doors of blessing, they were closed way back.
Sasa unakuta baraka inakuja nyumbani kwa sababu ya mtoto.
You find the blessing come at home because of the child. Because of the child.
Kumbuka nikatoa mfano wa Ishmael na mama yake.
Remember, I give an example of Ishmael and his mother.
Mama yake alilia jangwani, lakini maji hayakutokea.
His mother cried in the wilderness, but the water did not come.
Akasema nisije nikashuhudia mwanangu anavyokufa.
And she said, let me not witness my child dying.
Kwa akamwacha mwanaye afe.
So she left the child to die.
Mtoto alipolia, mbingu zikafunguka, malaika akatokea, akachimba kisima na maji akatokea.
And when the child Ishmael cried, heavens were open, and an angel disappeared, dug a well, and water came out.
Alafu malaika akamfata mama, akamwambia rudi kamchukue mwanaye, naye nitamfanya kuwa taifa kubwa.
And the angel followed the mother and told her, go back to your son, and I shall make him be a great nation.
So maji yanawakilisha baraka.
So water represents the blessing.
So mama anapata baraka si kwa sababu yake, anapata baraka kwa sababu ya mtoto.
The mother gets a blessing, not because of her. It's the blessing because of the child.
Sasa kuna wazazi wengi maji yametokea kwa ajili ya watoto, lakini yale maji wazazi wanayaiba maji, yale maji anaenda kunywa kahaba, alafu mtoto wake anakosa ada ya shule, anakosa chakula.
So there are many parents, water has appeared because of the children. But the water, the parents steal the water. They go to drink prostitute, and their child lacks school fees, they lack food.
Kwa mzazi anafikiri fedha ameipata kwa sababu yake yeye, kumbe ni kilio cha mtoto ndio kilichofungua baraka.
So the parent thinks the money they got because of them themselves. But it's the cry of the child that opened the blessing, and water came, blessings came, and you do not take care of your child.
Maji yakaja, baraka ikaja, alafu wewe humtunzi mtoto. Maanake baraka ambayo Mungu alitaka ampe mtoto ipitie kwa mzazi, mzazi haipeleki nyumbani, ameipeleka kwa mchepuko, amepeleka baa, watoto wake wanalia njaa.
Because the blessing that God wanted to give to the child through the parent, parent take it home, but he took it to somebody else outside, to a bar. Children are crying of hunger.
Unakuta kesho na kesho kutwa mradi wako unakufa, biashara yako inakufa, vitu haviendi mbele, vitu vimestack.
You find tomorrow and the other day, your project dies, your business dies, things are not moving forward, things are stuck.
Wazazi, msitusumbue, tunzeni watoto wenu.
Parents, do not disturb us. Take care of your children.
Tunza watoto wako.
Take care of your children.
Lile mbingu zinavyofunguka, Mungu anamnyeshea mvua mwanao, na wewe unatembelea wingu la mwanao.
When heavens, God rains to your child, and you move in the cloud of your child.
Sasa wingu la mwanao linakufanya ukawe mlevi ba.
So the cloud of your child, it makes you to be a drunkard in the bar.
Usicheze na baraka ya mtoto.
Do not joke with the blessing of the child.
Baraka ya mtoto inayokuja kwenye familia haiji kwamba mtoto ametamka, inakuja pale kwa sababu maandiko yanasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
The blessing of the child that comes in a family does not come that a child uttered. It comes there because scripture, let the young children come to me. The kingdom of heaven is theirs.
So watoto, ufalme wa mbinguni ni wao.
Children, the kingdom of heaven is theirs.
Kwa mzazi umesimama kama kuhani wa familia, kama nabii wa familia.
Parent, you stood as a priest of the family, as a prophet of the family.
Mungu anakutumia kama chombo.
God is using you as a priest.
Listen to me.
Nisikilize.
Take care of your kids.
Jitunze au tunze watoto wako.
Haijalishi wazazi wana mapishano, wana magomvi, wana nini, no matter how, tunza watoto wako wanavyofurahi, na wafundisha watoto wako kuomba.
Doesn't matter if parents are not together. Haijalishi namna gani. Just take care of your children. When they're happy, I'm teaching your children to pray. When they pray to God, you shall see blessings come to your life.
Wanavyomwomba Mungu, utaona baraka inakuja kwenye biashara yako. Watu wengi ambao hawatunzi watoto wao, hawatunzi familia zao, mara nyingi milango ya baraka inafungwa.
Most people that do not take care of their children, don't take care of their family. Most times the doors of blessings are closed and they pray too much.
Na wanaomba sana, prophet, mimi vitu haviendi.
Nabii, when you get money, where does it go?
Chunguza, ukipata pesa inaendaga wapi? Wengine nyinyi ni kama mamake Ishmael, hata uombe hiyo tenda huko ofisini huwezi kuipata.
Others, you like mother of Ishmael, no matter how much you pray, you tender in the office, you can never get it.
Mshirikishe mwanao, mwanao aanze kuomba naye,
Just involve your child. Your child to begin to pray too.
aombe kidogo.
Pray a little bit.
Yesu, tunaomba umbariki baba anisomeshe shule nzuri.
Jesus, we pray. Help and bless our Father to take me to a good school.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Simple prayer mwanao anaomba kwa kumaanisha, Mungu naomba mkumbuke mama afanikiwe kwenye yote ili nisome, nisikose ada, na ukipata hakikisha mwanao anaishi vizuri.
Maombi rahisi kabisa, your child is going to pray by meaning it. God, I pray that you remember my mother to prosper in all for me to study, not to eat food. And when you get it, make sure your child lives in a good life.
You see the blessings of the Lord.
Utaona baraka za Bwana.
Maanake maombi ya mtoto, kilio cha mtoto kinasababisha kisima kinatoa maji, na maji ni baraka.
Because the praise of the child, the cry of the child, causes the well to bring up water. And water is the blessing.
Tunza familia yako.
Take care of your family.
God bless you.
Mungu awabariki.